Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Hapo utakuwa umejisajili ama kujiandikisha na utakuwa mwanamemba wa channel hii. Na jambo la maana ambalo hustahili kusahau ni kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification. Ukibonyeza button hilo la alama la kengele, baada ya kubonyeza hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa, utakuwa na uwezo wa kupata notification wakati wowote tunapotoa habari, utakuwa unaweza kuzisoma na kuzipata bila kutafuta. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Taarifa zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Kongo, tutaanzia habari zetu huko mjini Rutshuru, Goma, Bukavu, ambapo mengi yanaendelea kuripotiwa katika uwanja wa mapambano. Yote mengi tumekuletea na tutakupeleka moja kwa moja katika shamba la vita tukuelezee ni yapi yanayoendelea kuripotiwa huko. Leo hii ni tarehe 2 mwezi ni wa 6 mwaka ni wa 2024. Habari zetu moja kwa moja bila kuponda muda, acha tuzianzie hapa Rutshuru. Acha tuzianzie hapa Rutshuru. Acha tuzianzie hapa Rutshuru ambapo kuna ripotiwa mengi baada ya mashambulizi ambayo yamechukua muda wa wiki kadhaa wakipigana kundi hili la M23 na jeshi la taifa FARDC Wazalendo. Imeendelea kuripotiwa ya kwamba ndege za drone ambazo zilikuwa zinatumiwa na jeshi hili la FARDC zimeweza kuangamiza kundi la M23. Habari tunazo zinasema ya kwamba mnamo juzi tarehe 31 mwezi huu wa 5 mwaka wa 2025 katika maeneo ya Rutshuru imeonekana kundi la M23 likizika miili ya wanajeshi wengi walioaga kupitia mashambulizi na vita hivyo vilivyokuwa vikifanyika huko maeneo ya Bambo na Kishishi. Ni miili ambayo habari zinasema ya kwamba imeweza kuzikwa katika shamba la kuzika wafu huko Kabutembo huko mjini Rutshuru. Haya tumeweza kuyaripotiwa na watu ambao walikuwa huko, ambapo wamesema ilikuwa ni idadi ya miili mingi ya wanajeshi hawa wa kundi la M23 ambao wameangamizwa na ndege za aina ya drone CH4. Na hayo ndiyo habari zinatoka huko Rutshuru, na habari zinasema ya kwamba katika vita hii ambayo inayoendelea maeneo tofauti hapo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, inasemekana ya kwamba serikali ya Kongo inatumia vifaa vya hali ya juu ili iweze kukabiliana na kundi hili la M23 linaloendelesha mapigano na jeshi la taifa linaloungwa na serikali ama jeshi la Burundi ambalo limeonyesha pia kujitolea na kupigana wakiwa wamehakikisha vita iwe vita. Goma kumeripotiwa usalama, hakuna lisasi lolote ambalo limeweza kuripotiwa katika weekend hii yote ambayo tumemaliza. Habari zinasema ya kwamba raia wanasema ya kwamba Goma kuna usalama, Goma kuna usalama ambayo inaendelea kuripotiwa hapo mjini Goma.
ambapo wanasema kwa sasa wanaweza kutembea bila shida yoyote, kutembea bila wasi, hata wakiwa na pesa. Mambo ya ukora na raia kuuawa kiholela, hiyo imeisha kabisa. AFC M23 Twirwaneho baada ya kukamata mji wa Goma na Bukavu, Kamanyola. Habari zinasema ya kwamba shida imekuwa mji wa Uvira. Ni kipi kimesababisha ama kimestop ama kimesimamisha ile haraka ambayo kundi hili la M23 na Twirwaneho walilokuwa nalo la kudhibiti miji mikubwa? La habari zinasema ya kwamba mji wa Bukavu umeweza kukamatwa kulingana na wasaliti ambao wako katika jeshi la FARDC. Wasaliti hawa ni wale ambao wanajeshi wa ambao ni wanajeshi wa rais mstaafu Kabila Kabange. Wao ndio wameweza kupeana mji wa Bukavu kwenye mikono ya jeshi la M23. Habari zinasema ya kwamba mji huyu ulikuwa na wanajeshi wengi, vifaa vingi vya kivita, hata minisio, jeshi, askari na risasi za kutosha. Lakini jambo la kushangaza ni vile katika mji mkuu kama huu wa Bukavu, wanajeshi wa M23 walipokuja, jeshi la taifa limeweza kufunga mizigo bila kupigana na kukimbia. Hiyo sasa imeweza kurahisisha jeshi la M23 kuteka mji huu wa Bukavu bila kusumbuka kokote. Walipoukamata hawakulala hapo, moja kwa moja wameweza kuteremuka na kuingia moja kwa moja wameweza kuteremuka na kuingia maeneo ya Kamanyola na kudhibiti eneo hili la Kamanyola bila tatizo lolote. Lakini mbona miezi 4 imeisha bila kusonga mbele? Sikutaka kwa kundi hili kwa kukaa na kupumzika, bali ni vikwazo ambavyo vimewekwa baada ya jeshi la taifa hili kuweza kuasiri Uvira. Jeshi la wazalendo wameweza kusema ya kwamba udongo ni wetu, kwa hivyo hatuna mahali pengine pa kwenda. Kwa sasa kile kinachobaki, hakuna kutoka Uvira, hakuna kuruhusu kundi hili la M23 kusonga mbele na kudhibiti maeneo. Na hiyo ndiyo imekuwa chanzo cha kusimamishwa kwa kundi la M23. Pia jeshi la Burundi ama serikali ya Burundi ambayo imejaribu kupigana huko Nord Kivu na kupigwa na kuweza kukimbia maeneo kadhaa ambao walikuwa wakiyadhibiti na kupiga wakiwa upande wa serikali ya DRC. Hapa Uvira, ikumbukwe ya kwamba kwa wale ambao hawajui Uvira, Uvira na Bujumbura ni miji ambayo inaambatana kabisa, hakuna distance. Ukiwa Uvira na Bujumbura ni boda tu inawatenganisha ya Katumba. Kwa sasa jeshi la Burundi linashutumu pia makundi ya Red Tabara kuwa yanaungwa mkono na nchi ya Rwanda, na makundi hayo yanapatikana kwenye milima ya Uvira, Rurambo na katika milima ya Fizi na milima ya Mwenga. Makundi hili la Red Tabara ambalo serikali ya Burundi huwa inashtaki Rwanda kuwaunga mkono liko hapo hapo katika milima hiyo, na wamejaribu kwa mara nyingi ili waweze kukuja kushambulia kundi hili, kushambulia nchi ya Burundi na kutoa Rais Evariste Ndayishimiye kwenye madaraka. Kwa sasa serikali ya Burundi inaona vizuri kwa kuwa wamejaribu kupigana na kundi hili la M23 Nord Kivu hata Sud Kivu. Wanajua ya kwamba kundi la M23 likiuteka mji wa Uvira, kwa hivyo sasa itakuwa rahisi huenda kundi hili la M23 kwa kuwa limeweza kupigana na serikali ya Burundi ama jeshi la Burundi litaweza kuwaunga mkono kundi la Red Tabara linalopigana na serikali ya Burundi ili liweze kuwatoa kwa madaraka. Kwa hivyo Burundi imeweza kutumia nguvu zake zote. Jeshi la Burundi linalinda mji wa Uvira kama wanaolinda mji wa Bujumbura. Jeshi la Burundi linapigana hapa Uvira, Plaine de la Ruzizi, Katokota kama wanaopigania Bujumbura. Kwa hivyo wanaona hakuna bahati nyingine wakipoteza mji wa Uvira, kwa hivyo mji ufuatao itakuwa ni mji wa Bujumbura. Hii ndiyo imeweza kuwa kikwazo kikubwa kwa jeshi hili la M23 Twirwaneho, ambapo jeshi la Burundi wameleta wanajeshi wengi, vifaa vingi. Na kuna habari zingine zinasema ya kwamba hata nchi ya Afrika ya Kusini inasaidia nchi ya Kongo chini ya maji ikipitia Burundi, ambapo inatuma vifaa, pia inawasaidia kwa kutumia drone ili waweze kukabiliana na kundi hili la M23 na Twirwaneho. Haya yote yanasababisha kundi hili la M23 kuwa na shida. Na habari tunazo zinasema ya kwamba kwa sasa jeshi la taifa FARDC, Wazalendo na jeshi la Burundi si kufunga na kuzuia mji wa Uvira, bali wanaandaa mashambulizi makali Katokota na Kamanyola, Nyangezi na Kaziba, hata kwenye milima ya nyanja za juu Rurambo, Mwenga, Fizi na Itombwe, ili waweze kuhakikisha kwamba wameweza kupiga na kufukuza kundi hili la M23. Katika habari zingine, Bwana Rais Evariste Ndayishimiye atangaza kuwa yuko tayari kupigana katika vita inayoandaliwa ya Grands Lacs. Amesema ya kwamba apo tayari na atapigana kwa kuwa vita imeandaliwa na lazima waipigane. Aendelea kusema ya kwamba kuna maadui ama makundi yanayomiliki silaha yako mulangoni kwake nchini Burundi ili waweze kupigana na kuvamia nchi ya Burundi. Kwa hivyo amesema hayo tunayajua, na makundi haya yote ambayo yanajaribu kupigana na serikali yetu tunajua mahali wako na mahali wanatoka na yule anayewaunga mkono. Hakukula mdomo, bali asema kuwa nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda ndiyo inaunga mkono makundi hayo yanataka kuleta vurugo na vita nchini Burundi. Kwa hivyo yeye asema yuko tayari kupigana, hawezi akaacha adui aje aingie nchini mwake, bali atapigana. Haya ndiyo nilikuwa nimekuandalia asubuhi ya leo. Kwa hivyo na kushukuru kwa kuwa umeweza kuambatana nasi kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Usiende mbali, kaa karibu nasi. Tuko hapa asubuhi saa 6 mchana. Lengo letu ni kukuletea yale yanayoripotiwa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Sisi tuko hapa asubuhi kama vile nimesema, mchana, jioni na usiku. Na wewe usiende mbali, kaa nasi. Kukaa nasi siri ni moja, njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni kujiandikisha tu kwenye channel hii. Kujiandikisha haina malipo, haina gharama, ni bure, hakuna pesa. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa, na usisahau jambo hilo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification. Asante sana.